Naam, ni kitumai mzima buheri wa afya, nikukaribishe moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani uweze kusikia basi na kufahamu kwa kina kuhusu habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku nzima ya leo. Mimi naitwa Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanzie hapa nyumbani Tanzania kuelekea pambano la Ngao ya Jamii kati ya watani wa jadi Yanga na Simba litakalochezwa Jumatano hii saa 11 jioni uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetangaza waamuzi watakaochezesha pambano hilo kali na la kusisimua. Majina hayo yamewekwa hadharani na afisa habari wa TFF Alfred Lucas wakati wa mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo.
Tumechukua waamuzi wote wa FIFA kusimamia mchezo huo kwenda kutafsiri sheria 17 pale uwanjani. Katikati atakayepuliza filimbi atakuwa Elisasi, atasaidiwa na Ferdinand Chacha pamoja na Helen Mduma. Kadhalika tutakuwa na mwamuzi wa akiba. Huyu ni mwamuzi mkongwe anayekwenda sambamba na jina lake, anaitwa Israel Mjoni Nkongo. Nkongo na mkongwe, mkongwe kwa maana kwamba ni mkongwe wa muda mrefu, lakini Nkongo kwa maana kwamba jina lake.
Pambano la watani wa jadi limekuwa na purukushani nyingi uwanjani ambazo wakati mwingine huathiri ulinzi na usalama wanaokwenda kutazama soka hilo. Je, safari hii TFF kwa kushirikiana na mamlaka husika wamejipanga vipi?
Suala la usalama limekaa vizuri kabisa. Tunatarajia kuwa na polisi wasiopungua 300. Kati ya hao watakuweko wale wa farasi na mbwa, lakini vile vile tutakuwa na polisi ambao watakuwa ndani na nje ya uwanja.
Ni mchezo wa aina yake. Lakini wakati huo huo timu za Yanga na Simba zimemaliza ratiba yao ya kucheza mechi za kirafiki visiwani Zanzibar na sasa zipo tayari kuchuana katika mechi ya Ngao ya Jamii kesho kutwa uwanja Taifa. Ahmed Abdallah anakuja na taarifa kuhusu takwimu za klabu hizo kipindi chote cha maandalizi ama kutesti mitambo.
Vigogo wa kabumbu Tanzania, Yanga na Simba wote wameshuka dimbani mara sita kujiandaa na msimu mpya wa mashindano Tanzania Bara, na watazindua kwa kupepetana katika mechi ya Ngao ya Jamii Jumatano Agosti 23 mwaka huu, Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kambi ya Yanga imefanyika hapa nchini Tanzania Bara na kisiwani Zanzibar, wakati watani zao Simba wamefanya nje ya nchi, yani Afrika ya Kusini, wakarejea Tanzania Bara na kumalizia visiwani Zanzibar. Timu zote mbili zimejaribu mitambo mara sita, ambapo Yanga imeshinda mara tano na kufungwa mara moja, ikiweka wavuni magoli 12 na kuruhusu matatu, wakati Simba kwenye michezo yake sita imeshinda mitatu, sare mbili na kupoteza moja, huku ikipachika kambani mabao 8 na kufungwa mawili. Yanga walianza kwa kuwachapa magoli 5-0 Moro Kids ya Morogoro, wakaichakaza 3-2 Singida United, wakafungwa 1-0 na Ruvu Shooting, wakashinda mechi tatu na timu za Zanzibar 2-0 dhidi ya Mlandege, wakazichapa 1-0 Chipukizi na Jamhuri. Simba ilianza kufungwa 1-0 na Orlando Pirates, ikatoka sare ya 1-1 na Bidvest Wits, ikashinda 1-0 mechi mbili Uwanja wa Taifa dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda na Mtibwa Sugar, alafu ikatoka suluhu na Mlandege ya Zanzibar na kuinyuka 5-0 Gulioni FC ya Zanzibar. Bahati nzuri mechi zote za mwisho za kirafiki Yanga na Simba zimeshinda, na hapa na kupatia mabao matano ya Simba dhidi ya Gulioni na moja ambalo Yanga wameichapa Jamhuri.
Penyeza maridadi sana ile nafasi kwa Juma, ingiza ndani kule, Lodi Mavugo, King Lodi Mavugo, Kichuya, Mavugo, Kichuya, dakika 40 zikiwa zimekwisha kuondoka. Juma Luzio, Shiza, Kichuya anaingia nao ndani, Kichuya, Lodi Mavugo, Ali Shomari, Kichuya, Shomari kaiomba tena, Kichuya, nafasi nyingine kwa Simba ile gol! Nafasi nyingine kwa Simba, goli la tano, goli la tano.
Pandisha bila goli la kwanza Haji Mwinyi Ngwali, mpira wa adhabu ule ambao mlinda mlango Ali Hamis Shaaban hakuweza kufanya lolote lile.
Macho na masikio ya wapenzi wa kabumbu ni Jumatano uwanja wa Taifa, mechi ya Ngao ya Jamii. Nani kuibuka mshindi? Azam TV itakuletea live kipute hicho cha kukata na shoka. Cha kufanya, lipia mapema kifurushi cha king'amuzi chako ili usije kukosa uhondo huu maridhawa.
Bila shaka kabisa kingamuzi chako ndio sehemu pekee ikiwa utakwepa zile purukushani za uwanjani. Huko Mwanza, wanachama 45 wa klabu ya Yanga tawi la Mwanza mjini wameondoka leo mkoani humo kuja jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kati ya Young Africans na Simba Jumatano hii, lakini shuhuda alikuwa ni Innocent Alois kutoka mkoani humo.
Ni makao makuu ya wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Mwanza mjini kabla ya kuanza safari kwa basi la kukodi kuelekea jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba Sports Club unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano jijini humo.
Tunaondoka leo tarehe 21 kuelekea Dar es Salaam kwa mechi yetu ya Simba na Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya Jumatano. Tumeenda tumejiandaa kwa kurudi na ushindi. Tutafikia Dar es Salaam, nafikiri tutakuwa Temeke ambapo ni karibu na uwanja wa Taifa kwa ajili ya kurahisisha safari ya kuingia uwanjani, na tunategemea kurudi siku ya Alhamisi baada ya mechi. Na Mwanza imekuwa ni fora, ni mara ya kwanza kwa kikundi chochote kile kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport timu.
Tuna imani kwamba sisi tunaenda kuchukua ushindi kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo wenzetu wajiandae kisaikolojia.
Sisi bana si watu wa mchezo, mchezo inajulikana. Tumejitoa sisi wenyewe kwa safari yetu, hatujagharimiwa na mtu, tumejigharamia sisi wenyewe kwa kila kitu, tuko vizuri.
Watakutana na Shishimbi, Hamisi Joseph Tambwe, Obrey Chola Chirwa, Donald Dombo Ngoma. Safu ya Yanga iko vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba hawakuona hiana kuwatakia mkono wa heri katika safari yao.
Kwa naombea Mwenyezi Mungu afike salama, ila wakae wajue kwamba huu mchezo hahitaji hasira. Haya ni matokeo tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atakayefungwa akubaliane na matokeo.
Timu ya Yanga inatarajia kukiputa dhidi ya Simba Sports Club kuwania Ngao ya Jamii hapo siku ya Jumatano Agosti 23, ikiwa ni ishara tosha kufungua msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Innocent Alois, Azam Sports.
Wasawa kila timu kupambana na hali yake, kila mashabiki waangalie namna ambavyo wanaweza kujikomboa na presha ya mchezo huo. Lakini timu ya Combine ya Majeshi ya Ulinzi Tanzania JWTZ imeagwa rasmi hii leo kwa kukabidhiwa bendera ya taifa kuelekea kushiriki mashindano ya majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayoanza Agosti 24 mwaka huu mjini Bujumbura nchini Burundi. Na Tanzania itawakilishwa na timu za michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, riadha, mpira wa wavu, mpira wa pete na mpira wa kikapu. Akizungumza wakati wa hafla ya kuaga na michezo hao, mkuu wa jeshi la akiba Brigedia Jenerali Alfred Kapinga amezitaka timu zote kwenda kushindana kwa nguvu na kuzingatia nidhamu ya mchezo.
Ushindi michezoni hautokani tu na mbinu za kimichezo pekee, bali ni muhimu pia kuzingatia mambo mengine muhimu kama yafuatayo: nidhamu binafsi na nidhamu ya timu ndani na nje ya mchezo. Kucheza kwa kuzingatia sheria na kanuni za mchezo husika. Fuata kikamilifu maelekezo yote ya walimu ambao mlipewa wakati wa maandalizi. Muwe na moyo wa uzalendo, kujituma, bidii na kutumia vizuri vipaji binafsi ambavyo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita JWTZ Meja Jenerali Elius Atanas ameeleza dhamira ya michezo hiyo ya majeshi.
Lengo likiwa ni kufanikisha urafiki, kudumisha undugu na kuendeleza sekta ya michezo miongoni mwa nchi wanachama, sanjari na kuhimiza ushiriki wa maafisa askari wa majeshi yetu. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tumepunguza maadui wa kupigana kwa silaha ya vita, kwa silaha za moto. Lakini michezo katika jeshi ndio maana ikawa chini ya tawi la utendaji kivita na mafunzo, kwa sababu michezo ni sehemu ya diplomasia, sema diplomasia ya michezo, ambayo kazi yake vile vile ni sawasawa kabisa na diplomasia ya ulinzi.
Hapa sasa ndio upande wa burudani. Kwa upande mwingine, Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limewatunuku vyeti waandishi na watangazaji wa vyombo mbalimbali vya habari, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao kwenye mashindano ya mkuu wa majeshi CDF Cup yaliyofanyika wiki kadhaa zilizopita. Azam TV waliopewa vyeti ni mtangazaji mahiri wa mpira wa miguu Pasco Kabombe na mchambuzi wa michezo Walter Harrison ambaye cheti chake kimepokewa kwa niaba yake na mwandishi Masudi Lihenye.
Huyo ni Pasco Kabombe. Huyu ni maarufu kwa sauti ya nuni, hailingani na mwili wake. Mwakilishi wa Azam TV, tunaomba pia pande ukabidhi cheti kwa mwakilishi wa Azam TV.
Naam, mambo yalikuwa hivyo. Lakini tukielekea kule Chamazi, ili kuongeza ufanisi wa kiutendaji, klabu ya Azam FC imebadilisha muundo wa uongozi wa ngazi ya juu, ambako mwenyekiti wake Nasor Idrisa Fadha amepelekwa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo, huku aliyekuwa meneja mkuu Abdul Mohamed akipandishwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Haya yameelezwa na afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Bodi imeridhia kumteua Nasoro Idrisa Mohamed kuingia katika bodi ya wakurugenzi kwa nafasi yake ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Football Club. Kabla uteuzi huu, Nasoro Idrisa alikuwa ni mwenyekiti wa Azam Football Club. Bodi pia imeridhia kumteua Shani Christoms kuwa mwenyekiti wa Azam FC. Kabla uteuzi huu, Shani Christoms alikuwa makamu mwenyekiti wa Azam FC. Vile vile bodi imemteua Abdulkarim Mohamed Nurdin kuwa makamu mwenyekiti wa Azam FC. Bodi imeteua Abduli Mohamed kuwa Chief Executive Officer CEO wa Azam FC. Kabla uteuzi huu, Abdul Mohamed alikuwa meneja mkuu wa Azam Football Club. Bodi pia imefuta cheo cha meneja mkuu katika uongozi wa Azam FC na kubadilisha kuwa afisa mtendaji mkuu Chief Executive Officer CEO, ambaye ndiyo anakuwa kiongozi mkuu wa secretariat ya Azam Football Club. Wengine wanaounda secretariat ni pamoja na Jafar Idi Maganga ambaye ni afisa habari wa Azam FC Media Officer, pamoja na ndugu Simeoni Zakaria Arando ambaye ni meneja wa timu ya Azam Football Club.
Azam FC imethibitisha kwamba pingamizi walilowekewa na Majimaji FC kwenye usajili wa mchezaji Idi Kipagwile limeondolewa na sasa yuko tayari kutumika Azam Complex.
Majimaji tayari wameshatuma barua TFF kuondoa pingamizi lao dhidi ya Azam Football Club kwa mchezaji huyo Idi, na naongea na wewe ni kwamba Majimaji wametoa baraka zote sasa kwa mchezaji Idi Kipagwile kuweza rasmi kuweza kuondoa pingamizi lao, na hii ndio release letter ya klabu ya Majimaji wakisema kwamba hawana tatizo tena na Azam Football Club na mchezaji huyu atakuwa rasmi sasa kuchezea Azam Football Club. Awali waliweka pingamizi hilo baada ya wao kutoridhika Azam kumchukua, lakini baada ya mazungumzo hayo tunashukuru Mungu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri.